Wakasema sasa ile finance bill tumerudisha bunge, mambo ya serikali tumevunja na kadhalika. Sasa wakasema tuongee. Ndio sisi tukasema sisi hatuwezi kuingia ndani ya serikali, lakini tutapeleka wataalamu yetu. Tukapeleka wale, umeona walipeleka? Sio unaona wale walipeleka? Wakakaa pale. Baadaye sasa tukaongea tena, tukaandikana maneno tunataka yafanyike. Yale ambayo tulisema tunataka wale vijana ambayo waliuawa mwaka 23 ile ya Azimio na hii ya Gen Z wapate ridhaa, wazazi wao wapate ridhaa, walipwe, sio? Pili tukasema wale ambao walipata majeraha, wale walipatwa pigwa risasi, wengine walikuwa kwa hospitali wametibiwa, serikali ilipe gharama yote ya matibabu, na vile vile wapate ridhaa, wapate pesa ya kuanza nayo maisha. Sawa sawa, sivyo? Sivyo? Tukasema tunataka kutoka hapa sasa tulete mabadiliko ambayo itasaidia wananchi. Mambo ya matibabu sawa sawa, mambo ya elimu sawa sawa. Hiyo ni sababu mnaona sasa watu wengine wanalalamika, kuna yale ambayo hayajafanyika. Tena tumeona saa nyingine utumishi wa nguvu. Mwingine anasema ati kama umeona mtu anakaribia police station, piga risasi, piga risasi. Hiyo hatuwezi kukubali, hiyo hatuwezi kukubali. Polisi kazi yake ni kwamba ukiona kama wewe unafanya makosa, anakushika, anakupeleka mahakamani. Mahakama ndio inakupata wewe ni hukumu, sio? Sio? Tena hata kupiga mtu mguu ya mtu, ukivunja mguu yake, si atakuwa kilema kwa maisha yake. Hatutaki polisi wapige risasi vijana wetu hata kwa mguu. Polisi wasiwe na ile risasi ya chuma. No live ammunition. Police can only use rubber bullets and tear gas, lakini sio risasi ya kuua watu. Hatutaki polisi waue watu yetu. Si tunapinga, mnapinga? Si mnapinga? Tunapinga. Maisha ya binadamu si maisha ya swara. Swara ndio huwindwa na risasi, lakini binadamu ana akili, anaelewa. Kama akimwambia simama, simama. Unaenda wapi? Naenda kule. Uko na nini? Hii na hii. Si sawa sawa? Lakini hii polisi yetu mpaka tupeleke kwa mafunzo. Polisi wetu bado wamebaki polisi ile ya ukoloni, polisi ya ukoloni. Wanachukua wananchi kama adui, wanakuja kwa wananchi, wanashika ovyo ovyo. Ukiwa Ulaya, mimi nimekaa Ulaya miaka mingi zaidi, kama wewe unatembea kwa barabara umepoteza njia, unaenda kwa polisi, unauliza yeye, "Excuse me sir, can you please show me the way to Trafalgar Square?" Trafalgar Square? Yes. Oh yes. Walk straight on. Turn left. 100 yards. Turn right. Straight on. You can't miss it. Ukimwambia asante, anasema "Thank you sir." Anapiga saluti, sio? Hapa Nairobi, kama wewe umepotea njia, uende kwa polisi, ati afande, nataka onyesha mimi barabara ya kwenda Kariakoo. Kariakoo, umepotea? Ndio afande. Wapi kitambulisho? Wapi kitambulisho? Oh, afande, kitambulisho niliwacha nyumbani. Umewacha nyumbani? Pingo mara moja. Unafuta seli, unavuruta, unapata wewe jipata kwenye seli. Kesho umeweka mahakamani, ati umepata kama wewe una randaranda kwa madhumuni ya kuiba. At loitering with intention to commit a felony, sio? Hii ni kasumba ya ukoloni. Mpaka polisi wetu warudishwe kwa mafunzo ili wawe na roho ya utu.
Kama ile Mwalimu Nyerere alifanya kule Tanzania. Kule Tanzania polisi.